Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka msituni pa Pugu Kazimzumbwi wilayani Kisarawe ndani ya mkoa huu wa Pwani. Leo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro amezindua na kuitambulisha rasmi ujio wa Bata Msituni Festival. Bata Msituni Festival itafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Watu watakuwa wanakuja hapa kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka usiku. Watu watakuwa wanalala hapa, kutakuwa na miti, lakini kuna hoteli za mbao zitajengwa hapa kwa ajili watu kuwa wanakuja hapa wanapata burudani za muziki, burudani nyingine mbalimbali, vyakula, vinywaji, huku wakilala na kupumzisha akili zao ndani ya msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Na hiyo ndio maana halisi ya Bata Msituni Festival.
Tunaenda kutengeneza tamasha kubwa sana, na ndio maana leo mnaona tuna mwakilishi mmoja ya watu maarufu sana kutoka Uganda yuko hapa. Tutakuwa na zaidi ya nchi tatu hapa. Tutaanza event yetu tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9. Tunahitaji kusocialize, tunahitaji kubadilishana mawazo, kubadilishana experience, uzoefu, kujifunza, lakini kuunganisha watu wale ambao wanaishi pairs, kama mtu na mkewe, una mchumba, una mpenzi, hapa ndo sehemu yenyewe. Lakini pili, kuonyesha utamaduni wa Wazaramo katika wilaya ya Kisarawe. Sasa tutakuwa na shughuli nyingi sana hiyo. Kwa nini tunaita Bata Msituni? Bata Msituni ni sehemu yenye uoto ambao tumebarikiwa, kama mnavyojua kwamba nchi yetu ina misitu mingi sana, na hapa ndani, huko ndani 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 huko tunajenga hosteli nzuri za kisasa ambazo naamini Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 30 25 mwezi wa 8 zinakuwa zimekamilika. Tutakuwa na sehemu za VIP nzuri kabisa ambazo tunazijenga katika mazingira ya uasili, tunatumia vitu vya asili tofauti wengine walizoea kulala kwenye hoteli kubwa AC na nini, huku unalala kwenye, tumetengeneza roji nzuri, lakini unapata upepo mzuri, umesikia unavyovuma hapa. Kwa hiyo tukaona watu waje wajifunze matumizi ya utalii. Lakini vile kama mnavyojua kwamba mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 4 Mheshimiwa Rais alianza safari ya kurekodi Royal Tour tangaza utalii wetu. Amefanya kazi kubwa sana. Nasi kwa kumtekeleza Mheshimiwa Rais tumeona ni kwamba tuwe sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ukurasa wa 100 imeeleza utalii. Ukisoma hiyo peji yote mpaka 155 umeeleza umuhimu wa kuendeleza na kutangaza vituo vya utalii vilivyo nchini. Kama mlivyoona, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita 26. Na sasa mwendo kasi unafikia hapo Gongo la Mboto. Kutoka Gongo la Mboto kuja hapa ni kilomita 5. Na umeona baada ya mwendo kasi pale huku ni rami, hamna tena vumbi. Ukifika hapo unakuta kuna kituo chetu kikubwa kabisa kizuri kinaendelea kujengwa pale juu, kama mwana wameziba pale sehemu ya mapumzikio. Basi unashuka unaingia hapa, unafika, ukipata chakula unapata hapa, ukitaka mihogo choma, nyama ya sungura choma, nyama ya mbuzi, na huku tunafuga kondoo na mbuzi, nyama ya ng'ombe. Unaweza ukaamua wewe mwenyewe sasa siku hiyo unasema mimi nataka nipewe mbuzi mzima, na choma na mke wangu, na choma na rafiki yangu, na choma na ndugu zangu. Hii huwezi kuipata sehemu yoyote, ni hapa Kisarawe. Kwa hiyo hii event kwanza itakuwa na wanasema kukimbia riadha ya msituni. Haijawahi kutokea nchi hii tokea tumepata uhuru. Mara nyingi tunaona kwamba watu wanapanda mlima Kilimanjaro. Sasa humu kuna riadha ya msituni. Lakini pili, hapa ukipanda kama pale umeona wameandika Dar es Salaam Point View, ndo sehemu pekee ukisimama hapa hasa usiku unaiona Dar es Salaam yote ilivyo. Tumebarikiwa. Kwa hiyo na hata siku ya event tutajaribu kuwapandisha watu waweze kuona Dar es Salaam ilivyo nzuri imejengeka. Lakini pili, tutakuwa na mashindano ya baiskeli ambayo baiskeli yataanza tarehe 3. Tutatoa watu waanze kujisajili, watakimbia kuelekea mbuga ya Selous huku Nyerere tunapakana nayo. Tutakuwa na mashindano ya pikipiki hapa yatakimbizana huku Kisarawe. Yaani tunataka sasa watu wapate burudani, sio kwamba tunaangalia Olimpiki. Olimpiki tunaweza tukaitengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, na sisi tunataka tuwe mfano kupitia Kisarawe. Watu tutakuwa na nchi tatu ambao tayari wamekuwa registered na zile taratibu za kisheria, lakini tutakuwa na maeventi makubwa ya mziki hapa Kisarawe kutoka nchi mbalimbali. Lakini pili, sisi wenyewe kama mnavyojua kwamba Wazaramo wana ngoma.
Watu walisema Magoti amezuia ngoma, mimi sijazuia ngoma. Na hapa sasa tunaleta ngoma, tutakuwa na ngoma 5 za Wazaramo hapa zitalindima, ili wazungu waje waone kwamba jinsi gani Wazaramo watu wa pwani wanajua kucheza ngoma. Tutakuwa na ngoma za inaitwa vanga. Hiyo vanga ni ngoma hatari sana, ikipigwa hapa mtu anaweza asilale. Lakini pili tutakuwa na ngoma inaitwa tokomire. Hii inapatikana huku Kisarawe, tokomire hiyo. Hiyo ni baraa zaidi ya kangamoko. Itapigwa hapa Kisarawe. Tunataka kila mtu apate burudani kulingana na mahitaji yake ambayo anapenda. Lakini vile vile tutakuwa na ngoma dogori. Dogori ni ngoma maarufu sana kule kanda ya Ziwa, hasa Wakerewe. Unakuta kama napiga na mimi hata nakumbuka wakati kakaangu anaoa ilipigwa dogori sana. Kwa hiyo hii hapa na, lakini Wazaramo nao wana dogori. Tutaifanya. Lakini pili tunaitwa ngoma inaitwa mdundiko. Hiyo mdundiko hapa itakuwa inapigwa mdundiko masaa 24. Ni kitu ambacho tumeona tunaenda klabu wanacheza hip hop, bongo flava, wanacheza mambo ya boringo, watu wanacheza mambo ya komosava na nini na kadhalika. Lakini vile tutakuwa na ngoma inaitwa msewe. Mnajua msewe? Hiyo ni hatari huko ya Wazaramo. Ikipigwa hiyo msewe, mtu hakai ndani. Sasa hizo ngoma zote tunaweza tukawa na ngoma mpaka sasa hivi kuna iliyojiandikisha ni hizo ngoma 5. Lakini tunapenda sana wenyeji wetu watu wa Kisarawe wajiandikishe kwa wingi sana waje kuonyesha burudani. Baada ya hiyo tutakuwa na kitu kinaitwa hiking, mnapanda kwa kutumia kule mlima Kilimanjaro, mnaona watu wanapanda kule, na sisi huku tunayo. Umeona kuna sehemu kuna vitu umeweka kama step step zile tunaweka. Kwa hiyo sote tutazifanya hapa. Lakini kitu kingine ambacho tutakaifanya hapa, kutakuwa na show band live za performance kutoka kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya, wasanii wa Tanzania na wengine. Tunaye msanii mkubwa kutoka South Africa, siwezi niwatajia hapa, nikiwaambia kwamba sisi sio watu mpeche mpeche, tunamaanisha sisi tunataka tuende kwenye action, sisi sio watu wa maneno. Tunaenda kwenye vitendo. Tunataka tuonyeshe kwamba kutokana na kazi nzuri sana anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefungua nchi. Sasa hivi unaona wazungu wanakuja, na sisi sasa kwa kutumia hiyo fursa kuonyesha kwamba kweli watu waje wapate utajiri tulionao sisi Tanzania, utajiri wa ngoma, utajiri wa vyakula. Lakini pili, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Mihogo Festival, na kama mnavyojua kwamba Kisarawe tunalima sana mihogo, tutakuwa tuna sungura pale, anatengenezwa vizuri na ndo nyama bora kabisa. Unapata nyama ya kuku wa kienyeji ambaye kuku ameshiba na hips hapa. Kuku watangamia zaidi ya kuku 5,000 hapa watakufa ndani ya siku 4-5 hivi. Tutakuwa hapa na nyama choma. Unaweza ukafika hapa unaandaliwa mbuzi ndani ya nusu saa. Mbuzi ameshakatakatwa, amechinjwa, ametengenezwa vizuri. Tutakuwa kuna kurosti, kuchoma au ukitaka kula supu. Lakini tutakuwa na samaki festival. Tutakuwa tunachoma samaki hapa, samaki wa bahari na samaki kutoka kanda ya ziwa, changu, sato, sangara, pweza hapa. Wale watu wetu ambao wanahitaji kuboost kwa ajili ya pweza zitapatikana hapa. Lakini pia tutakuwa na nyama choma hapa kwenye hiyo shughuli. Kwa kweli itakuwa ni shughuli kweli kweli hapa. Hii ni zaidi ya fiesta. Sasa fiesta unakuta inapigwa ndani ya nchi. Sisi tumevuka mipaka, tumeenda international bata msituni. Ndio maana nakwambia tafuta pesa Dar es Salaam, tafuta pesa Arusha, tafuta pesa Mwanza, tafuta pesa Mbeya, njoo Kisarawe ule. Sehemu pekee ya kukufanya uishi, uburudike, uenjoy maisha ni Kisarawe. Nasi tunataka tuambie kwamba watu ambao wanataka kuja kufanya biashara, kama we ni mama lishe, unachoma nyama, unachoma mishikaki, kuna utaratibu wa kujisajili, na naomba niwahakikishie kwamba tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 3,000 kwa sababu ukiangalia msitu wetu ni hekari 8,000. Tunataka kote huku patulie. Lakini kuna watu walilalamika, bwana nyoka humu hamna nyoka, hamna nyoka kabisa humu, hamna chui, hamna simba humu ndani, hamna tembo humu, hamna. Humu kuna ndege ambao unasikia wanaimba, kuna panzi mwenye rangi ya taifa, utawaona ndege wengi wazuri sana. Sasa hivi tumewaambia wapumzike, wasubirie siku ya event. Hatutaki sasa hivi waruke ruke, watachoka. Pia humu kuna samaki, samaki wengi sana. Na sasa hivi wamesikia watu, tumewaambia samaki tulieni sasa hivi kwanza. Siku hiyo unakuja unachukua ndoano, lakini pili kutakuwa na mashindano ya boti hapa, tutakuwa na fiber boti.
Kimbia unaenda kule, unaenda mpaka kule mwisho. Lakini kama hapo umeona kuna vile vitumbu vidogo, mnakaa pairs mle ndani, mnapiga makasia. Watu waje waweke wanyama ambao tuna maeneo mengi sana ya kuhifadhia wanyama ambao unakuwa kama zoo. Unaweza ukachukua vibali siku hizi, wanaruhusu kuchukua vibali kwa ajili ya kufuga wanyama. Sisi hapa tunakupa eneo, tunaingia mkataba upo. Kuna sehemu ambayo pia tuna maeneo mengi sana, lakini pili tuna mapango ya Wajerumani ambayo ni mapango makubwa sana. Kama mnavyojua kwamba baada ya vita vile ya Majimaji kati ya Tanzania, Tanganyika na Mjerumani, kuna mapango mengi ambayo ya kihistoria hapa tunayo. Kwa hiyo na hayo nayo tunaendelea kuyafanyia utaratibu jinsi gani watu wanaweza wakayaona. Lakini pili tuna maeneo mazuri ya uhifadhi wa mazingira ambayo unaweza ukaja kurenia. Tuna uzalishaji wa wanyamapori breeding, tunataka tuandae hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anataka kwa ajili ya kujenga maeneo ya uzalishaji breeding animal, unaruhusiwa kuja kumwona Baraka ili kuweka utalii wetu uweze kuna. Tunataka kuanzisha bustani ya wanyamapori. Hekari 8,000 ni nyingi sana, tukiacha zinapotea. Na sisi tunataka mkoa wa Pwani tuwe na utalii wetu ambao ni mkubwa sana, ambao Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na ameonyesha mfano yeye. Sasa kama mwenye nchi ameonyesha mfano, sisi ni nani na sisi tufuate maelekezo yake pale. Lakini pili, kuna viwanja vya michezo ya mipira. Kama kuna mtu tumeona watu Yanga kule mnang'ang'ana Jangwani, njooni huku tuwape maeneo Simba. Mwenye hela hawezi kukaa kwenye kelele, anakaa nje ya mji kidogo tulivu. Njooni huku tuwapatie maeneo mazuri ya kwa ajili ya michezo. Tunayo huko Kisarawe ambayo ni sehemu pia itakuwa ni sehemu ya utalii. Lakini kuna maeneo ya makaburi ya machifu ya watumwa madaraja ya wakoloni. Ni vizuri watoto wetu mkawaleta wakaja kutembelea na kujifunza historia ya nchi hii. Lakini pili tuna kituo cha utamaduni ambayo tunategemea watu waje kuweka fursa kujenga kwa ajili ya kuviendeleza wilaya ya Kisarawe. Maeneo ni mengi sana. Uanzishaji wa utalii wa boti, sisi tuna 50% ya mto Ruvu tunao Kisarawe. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja wakatengeneza utalii wa boti. Zile boti mnavyoona zinazunguka zinazunguka Kisarawe, tunaomba watu muje kwa ajili ya kuwekeza. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba hili eneo umeona ni giza, lakini kama unavyoona kuna nguzo. Tuko na mtu wa TANESCO watapitisha kuweka umeme, maji yapo, yatawekwa vizuri sana kwa ajili ya huduma. Tutakuwa na kambi, kuna zile vyoo, mobile toilets. Watu wataweza kusema bwana, mnajisaidia wapi? Kama mnavyoona maeventi makubwa makubwa wanaweka, tupo tayari, kila kitu kinaenda vizuri. Hapa tutakuwa tunatoa miamala ya pesa, unaweza ukatoa kupitia NMB mobile phone, lakini pia ATM zitakuwepo hapa. Tunakuhudumia wakala NMB wapo hapa, huduma na nyingine zote, hata kuchenji pesa.
Bata Mtuni Festival itafanyika tarehe 3 kuelekea mpaka tarehe 8 na ni event ambayo italaza watu zaidi ya 3,000 ndani ya msitu. Tumehakikisha kwamba camping zitakuwa zimekaa vizuri, lakini pia burudani zitakazokuwepo ni za aina tofauti tofauti. Tutakuwa na stage zaidi ya 3, lakini pia tutakuwa na experience za ma DJ na wasanii mbalimbali toka nchi tofauti tofauti za Afrika na za kimataifa.
Kutoka Pugu Kazimzumbwi wilayani Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Bakari Chijumba.